Nina neno kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, mchungaji ana neno kwa ajili yako. Mwambie tena, mchungaji ana neno kwa ajili yako. Mwambie kaa mkao wa kula. Bwana asifiwe. Naomba usisinzie. Haleluya. Kipindi cha neno nafahamu shetani ni mkorofi. Ni mkorofi yule jamaa, simpendi kabisa. Kipindi cha neno mtu anataka kucheza sifa akarukaruka kama kipindi cha neno anza kusinzia. Usikubali kusinzia. Haleluya. Nina ujumbe mzuri asubuhi ya leo ambao unasema hivi. Mungu ashukuriwe, kuna watu wamegusagusa ujumbe huu kupitia uimbaji, kupitia shuhuda. Mungu ashukuriwe sana. Ujumbe unasema hivi: imani katika neno la Mungu. Imani katika neno la Mungu. Imani katika neno la Mungu. Maandiko yetu ya msingi kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 5. Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Luka 5:1 hadi 11. Maandiko yanasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genezareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Mstari wa 8, Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Tufunike macho tumshukuru Mungu. Roho Mtakatifu, mwalimu mzuri. Katika maandiko matakatifu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwako. Na hakika Mungu, tazama ni wakati wa kula na kunywa mezani pako. Mungu, ninakusihi, sema nasi Bwana asubuhi ya leo kupitia neno hili Yesu Bwana, imani yetu ikainuliwe upya kwa viwango visivyo vya kawaida. Tukakuone Mungu kupitia imani, tukakuone Mungu kupitia imani, ukifanya makubwa yaliyoshindikana katika maisha yetu. Baba, mimi napungua, uongezeke. Uwepo wako ni wa thamani mahali hapa Jehova muda huu. Asante kwa sababu Mungu unatawala sasa, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tuseme amen. Tuseme amen. Amen. Tuseme amen. Amen. Napenda sana ujumbe huu. Napenda sana neno la Mungu. Imani katika neno la Mungu. Mwandishi wa kitabu hiki ni Luka. Dr. Luka aliandika ule mwaka wa 60 hadi 63 BK. Lakini kusudi la kuandika hiki kitabu huyu Luka, kusudi kubwa alikuwa anaandika kutoa kumbukumbu iliyo sahihi katika mambo yote aliyoanza kuyafanya Yesu na kuyafundisha. Luka anatoa kumbukumbu iliyo sahihi katika mambo yote.
Ambayo Yesu alianza kuyafanya na kuyafundisha. Ndio maana leo tunasoma kitabu cha Luka, kwa sababu Luka aliandika, kumbukumbu zikahifadhiwa. Haleluya! Leo tunasoma habari za Yesu kupitia kitabu hiki. Amen. Sasa nini maana ya kuwa na imani? Nini maana ya kuwa na imani? Ni kuwa na uhakika pasipo mashaka na kile ambacho Mungu amesema na sisi. Naomba kama hicho. Ni kuwa na hakika au uhakika pasipo mashaka, pasipo hofu, pasipo tashwishi kwa mambo yote ambayo Mungu kwa kinywa chake amesema na mwanadamu, aidha kupitia mahubiri au kupitia watumishi wa Mungu. Hatutaki kuonesha mashaka wala hofu wala kujiuliza kwa yote ambayo Mungu amesema na sisi katika maisha yetu. Haleluya. Tunamwona wakati Yesu anafika kwenye ziwa moja linaitwa ziwa la Genezareti. Na hili ziwa la Genezareti hapo awali lilikuwa linaitwa Kinereti. Baadaye likaitwa Genezareti. Lakini ndio lile ziwa ambalo linaitwa Galilaya. Kwa hiyo nikisema Kinereti, nikasema Genezareti, nikasema Galilaya, ni ziwa lile lile moja. Yesu, hili ziwa lilikuwa limezungukwa na miji mikubwa na midogo. Na miongoni mwa miji ambayo ilikuwa imezunguka hili ziwa ni mji mdogo mmoja ulikuwa unaitwa mji wa Bethsaida. Na huo mji ndio wale wavuvi watano walikuwa wanatokea kwenye mji wa Bethsaida, ambaye ni Petro, Yohana, Andrea, Yakobo na mzee Zebedayo. Sasa maandiko yanaambia Yesu akafika katika ziwa Genezareti. Alipofika pale akamkuta Simoni Petro anaosha nyavu zake. Yesu akamtazama Simoni akamwambia, Simoni, niazime chombo hiki mara moja nikitumie. Petro akasema, hilo tu bwana mkubwa, halina shida. Akampa chombo. Biblia inasema Yesu akaingia ndani ya chombo akaanza kufundisha makutano. Jamani, haleluya. Yesu akafundisha makutano. Alipomaliza kufundisha makutano, akamwambia Simoni, Simoni ndio. Akasema sasa shusha nyavu zako uvue samaki. Ah, Simoni akasema bwana mkubwa. Bwana mkubwa, tata, yani baba. Tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Sijapata hata dagaa au chura. Unasema nishike nyavu? Petro anaonyesha mashaka ya lile neno ambalo Yesu amesema naye. Mungu asaidie sana. Lakini baadaye Simoni alikubali akashusha. Kilichoendelea mnakijua. Haleluya. Haleluya. Imani katika neno la Mungu. Jamani, haleluya. Imani katika neno, ekigambo kya Katonda, neno la Mungu. Katika maisha haya kuna mambo mengi yanatufanya tusiwe na imani katika neno la Mungu. Mimi na wewe asubuhi leo umekuja hapa, lakini inawezekana bado una mashaka ndani ya moyo wako. Hivi nitapokea muujiza leo? Hivi shida ndio nayo itaisha kweli? Umekuja mwili lakini imani inakataa. Umekuja hapa lakini akili inakataa. Umekuwa ni mtu wa mashaka. Sasa yako mambo mengi ambayo kila siku wanadamu hata tuliookoka inatuondolea imani katika neno la Mungu. Jambo la kwanza, andika, ambalo linatuondolea imani katika neno la Mungu. Jambo la kwanza ambalo linatuondolea imani katika neno la Mungu ni changamoto ya muda mrefu. Changamoto ya muda mrefu, mapito ya muda mrefu, shida za muda mrefu, majaribu ya muda mrefu ni tatizo, ni kikwazo wapendwa. Ule mstari wa 5c hapo hapo, Luka 5c anasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku. Petro anasema anapima muda ambao kwanza kumekucha, ni asubuhi, ameamua kuosha nyavu zake.
Kulala. Masaa 12 yale yote usiku, hali imekuwa tete. Sasa namwambia Yesu, jambo haliwezekani. Akili zake Petro zinagoma. Utasemaje nishushe nyavu kwenye ziwa wakati usiku nimehangaika? Kwa hiyo Petro anaangalia muda ambao amestruggle usiku mzima hajapata chochote. Sasa kwa nimefanya kazi ya kuchosha, ni kama unataka unichoshe tena. Humu hamna kitu. Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Bwana atusaidie asubuhi ya leo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 15 mpaka 17 pale tutasoma. Mwanzo 17, 15 hadi 17. Tunakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Ibrahimu. Hebu sema Ibrahimu. Baba wa imani, anaitwa baba wa imani. Haleluya. Biblia inasema Mungu akamtokea Ibrahimu. Akamwambia mkeo hataitwa Sarai, ataitwa Sara. Haleluya. Kwa sababu kupitia mkewe mataifa yatapatikana na wafalme watatokea kupitia huyu mke. Alafu mke wako atachukua mtoto. Huyo mtoto ataitwa Isaka. Haleluya. Ibrahimu aliposikia zile habari, Mungu anasema naye, maandiko yananiambia Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Haya. Alafu akacheka ha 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 ha. Kicheko ambacho Ibrahimu anacheka sio kicheko cha kuitia moyo. Anamshangaa Mungu. We Mungu unazungumza kitu unachozungumza mimi sikielewi. Hapo akamwambia Mungu, sikiliza, mimi na miaka 100. Jamani, amina. Mke wangu ana miaka 90. Hili jambo haliwezekani. Hili jambo haliwezekani pasta. Nina miaka 100, mke wangu ana miaka 90. Maana yake Mungu, hizi habari ungeniambia angalau kama bado na miaka 20, kama bado na miaka 30, ningeziamini kwa haraka. Lakini nikitazama mke wangu hata siku zake zimekoma, haiwezekani hili jambo kutokea. Ibrahimu akashindwa kumwamini Mungu kwa sababu ya changamoto za muda mrefu. Yamkini katika ujana alihangaika sana kutafuta mtoto, alikwenda hata hospitalini, aliomba sana, changamoto ikawa changamoto, akashindwa kupata mtoto. Alisema Mungu, hili jambo haliwezekani. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. Ibrahimu anaangalia muda ambao amepambana kupata mtoto umepita ni mwingi. Mungu, inawezekanaje hili jambo? Huyu mama hawezi kuchukua mimba miaka 90. Kwa lugha nyingine, yani ana muda mfupi wa kuishi, kufa. Hakusema tazaa. Hatazaaje bibi? Bibi anaweza akazaa. Ibrahimu akasema, akili ikakataa. Akili ikakataa. Imani katika neno la Mungu. Changamoto ya muda mrefu inaondoa imani yako, inaondoa imani yako. Mapito ya muda mrefu kwetu ni tatizo. Kitabu cha Luka ile sura ya kwanza, Luka sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 20. Luka 1:15 hadi 20. Tukutana mtu mwingine ambaye naye alikuwa na changamoto ya muda mrefu. Huyu mtu alikuwa anaitwa Zakaria. Zakaria. Na huyu mtu alikuwa ni kuhani, anahudumu hekaluni mwa Bwana. Maandiko yanasema zamu yake ya kuhudumu ukutani kwenda kufukiza uvumba ikafika. Zakaria akaingia hekaluni akaanza kufukiza uvumba. Wakati anafukiza uvumba, malaika akamtokea. Akamwambia Zakaria, akasema nao, akamwambia dua yako na maombi yako imefika mbinguni. Mke wako Elizabeth atachukua mimba, atazaa mtoto, ataitwa Yohana. Akamwambia imekuwa hayo. Akamwambia itakuwaje jambo hili? Yale yale ya Ibrahimu. Itakuwaje jambo hili? Mimi hapa ni mzee na mke wangu ni kikongwe tena wa siku nyingi. Kikongwe, jamani, vikongwe wanatembeaga hivi. Wengine hata meno hawana. Wengine macho yameacha kuona. Zakaria anamwangalia zile Elizabeth, anamwona ameshakuwa mkongwe tena wa kitambo, tena wa muda mrefu. Akasema hili jambo haliwezekani. Itakuwaje jambo hili? Malaika Gabriel akamwambia, sikiliza, mimi ni malaika aliyesimama mbele za Mungu. Hizi habari za kuletea nimetoka kwa Mungu mbinguni. Haleluya. Nimetoka ikulu ya mbinguni. Kwa sababu Zakaria huamini, sasa utapigwa ububu.
Changamoto za muda mrefu. Inawezekana pia tangia umeokoka una changamoto za muda mrefu. Tumesikia mama ametoa shuhuda, miaka 10 hana mtoto. Anasema ifika wakati hata kanisani hakutaka kuja. Ametoa shuhuda pale. Wako watu wengi leo kwa sababu changamoto za muda mrefu, tumeona wokovu ni mzigo. Tumeona ibada ni mzigo. Maana ninaomba sipati matokeo. Ninalia kwa Mungu sioni majibu. Ndoa imekuwa ndoa, magonjwa yamekuwa magonjwa, shida zimekuwa shida, biashara imekuwa biashara, hakuna upenyo. Moyo wangu unakata tamaa, maisha yangu naona mbele giza, sina matumaini, wokovu naona mzigo, sina hali, sitamani ibada, sitamani kuomba, maana moyo wangu umekata tamaa. Imani katika neno la Mungu, imani katika neno la Mungu. Ninasema imani katika neno la Mungu aliye hai. Changamoto za muda mrefu, ugonjwa wa muda mrefu, tangia umeokoka, ndoa ni mapanga, mwaga ugali ni mwage mboga, hakuna amani. Umezaa watoto wote wamekuchosha, tabia zao kila siku unalia, unaona Mungu, watoto kwa nini ulinipa? Unafikia kipindi kama unataka kukufuru, maana changamoto imekuwa changamoto. Wenzako wanapocheka wewe unalia, hujawahi kuwa na furaha, hujawahi kuwa na amani. Mzigo umekuwa mzigo, mzigo umekuwa mzigo. Changamoto ya muda mrefu ni tatizo, inaondoa imani yetu mbele za Mungu. Jambo la pili ambalo linaondoa imani, jambo la pili ambalo linafanya tusiwe na imani katika neno la Mungu ni kuangalia mazingira magumu. Kuangalia mazingira magumu ni tatizo. Kuangalia mazingira magumu ni tatizo. Mstari wa 5, wa 5b, wa 5b hapo Luka 5b asema tusipate kitu, tusipate kitu. Petro akamwambia Yesu, tumefanya kazi ya uchosho siku kucha tusipate kitu. Petro anaangalia mazingira, ziwa ambalo amepambana nalo kulivua usiku kutafuta samaki ni ziwa lile moja Galilaya, na Yesu amemwambia rudisha nyavu katika ziwa hilo hilo. Anaangalia mazingira, hayampi kama kuna kitu mule. Jamani, Mungu asaidie sana. Mazingira ile bahari na ziwa hayampi. Tumehangaika ndani ya ziwa hili hili Bwana, hakuna chochote humu ndani, hakuna kitu Yesu. Inawezekana hata wewe ukifanya biashara inakufa. Wakati mwingine anakuja pastor anasema endelea kufanya biashara usife moyo, unasema haiwezekani. Mazingira ya Bunju ni magumu, mazingira mtaa wangu ni magumu, haiwezekani, kwa sababu tayari mazingira yameshakuathiri. Tunayatazama mazingira zaidi ya kufikiria lile ambalo Mungu amesema nasi. Mazingira magumu ni tatizo, watu wa Mungu. Inafanya imani yetu idrop, inaondoa imani yetu. Inawezekana mazingira unayekaa, umekaa nyumba ya kupanga miaka mingi, miaka mingi nyumba ya kupanga, hata unabii ukija hauamini kama unaweza kujenga nyumba yako. Hata hela ya kula wakati mwingine huna. Watoto wanakwenda shuleni unawaza nitawasomesheje? Huna penyo, hakuna mlango kutokea. Hata injili ikihubiriwa, hata neno kutumika kutia moyo ukihubiriwa, unaona haiwezekani. Jamani, mazingira magumu ni tatizo pia, yanaondoa imani yetu mbele za Mungu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 11 mstari wa 39 hadi 41. Yohana Mtakatifu 11 39 hadi 41. Ninakupa habari njema, habari za kuwa na imani katika neno la Mungu, habari za kuwa na imani katika neno la Mungu. Haleluya! Katika neno la Mungu, imani katika neno la Mungu. Haleluya! Sasa yapo mambo ya kusaidia ili tuwe na imani katika neno la Mungu, hata kama mazingira ni magumu. Yako mambo nataka nikufundishe asubuhi ya leo, hata kama mazingira yamegoma. Jamani, amina. Hata kama una changamoto miaka 20, nataka nikupe vitu vichache vitakusaidia. Vitu vichache, mambo ya kutusaidia ili tuwe na imani katika neno la Mungu na tukutane na Mungu katika hiyo imani tuliyonayo. Jambo la kwanza kukusaidia, kutolitilia shaka neno la Mungu kutokana na Magumu unayopitia. Kutolitilia shaka neno la Mungu kutokana na mazingira magumu unayoyapitia. Kutolitilia shaka neno la Mungu. Usilitilie shaka neno la Mungu. Jamani, haleluya. Usilitilie shaka neno la Mungu. Kamata hiyo. Usilitilie shaka neno la Mungu. Hata kama mazingira yasema haiwezekani, neno la Mungu linasemaje? Haleluya. Maandiko matakatifu mstari wa 5 hiyo Luka 5 e hapo hapo Luka 5 e anasema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Haleluya. Huyo ni Petro ambaye mara kwanza alijitetea akasema jambo haliwezekani. Wakati huu Petro ameamua kuweka utaalamu wake pembeni. Wakati huu Petro ameamua kuweka ujuzi wake pembeni. Wakati huu Petro ameamua kuacha kuangalia mazingira. Akasema, lakini Bwana, pamoja na yote, lakini kwa neno lako tu, sio kwa akili zangu, sio kwa jitihada zangu, sio kwa plani zangu, Bwana, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Asubuhi ya leo sema, kwa neno la Bwana nitashinda. Sema, kwa neno la Bwana nitavuka. Kwa neno la Bwana nitapona. Kwa neno la Bwana nitatawala. Kwa neno la Bwana nitamiliki. Kwa neno la Bwana nitafaulu. Kwa neno la Bwana nitasonga mbele, nitasonga mbele, nitasonga mbele. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana. Oh, haleluya. Jamani, amina. Mnanielewa? Sio kwa elimu ulionayo, sio kwa pesa ulizonazo, sio kwa utaalamu ulionao, lakini kwa neno la Bwana, lakini kwa neno la Bwana, lakini kwa neno la Bwana, lakini kwa neno la Bwana. Petro akamwambia Yesu, kwa neno lako nitashusha nyavu. Haleluya, haleluya, haleluya kwa Mungu. Kwa neno lako, kwa neno lako nitapokea mtoto. Kwa neno lako Yesu nitapona ugonjwa nilionao. Kwa neno lako Yesu nitamiliki na kutawala. Kwa neno lako Yesu nitasonga mbele. Kwa neno lako Yesu nitawashinda maadui zangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwimbaji mmoja akasema, kwa neno lako mbingu ziliumbwa. Haleluya, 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 amen. Haleluya. Sikiliza, kuna mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mkubwa sana, alikuwa anahitaji mtoto, lakini kwa sababu ya imani aliyonayo akajichagulia aina ya mtoto anayemtaka. Halo. Kwa sababu ya imani aliyo akajichagulia aina ya mtoto. Nafundisha imani katika neno la Mungu. Akajichagulia, hivi nizae mtoto gani? Jamani, amina. Hivi nizae mtoto wa kike au mtoto wa kiume? Mke wake akapata ujauzito. Yeye alikuwa anachagua kupata mtoto wa kiume. Alipokwenda hospitalini, vipimo vikaonesha mtoto ni wa kike. Akamwambia dokta, mimi nataka mtoto wa kiume. Sio kwa makini mtu wa Mungu. Dokta akamwambia, are you crazy? Wewe ni mwendawazimu. Vipimo hapa vya kitaalamu. Hey. Vipimo vya kitaalamu. Tena hizi mashine ni nzuri sana, hazidanganyaji. Zinaonyesha mke wako na mtoto wa kike. Wewe unasema wa kiume. Asema mimi imani yangu inaniambia hivi, hata kama vipimo vyako vinaonyesha mtoto wa kike, mimi imani yangu inanituma nataka mtoto wa kiume. Haleluya. Miezi ikasogea, miezi ikaenda basi, miezi ikaenda, jamaa akaanza kuandaa nguo za mtoto wa kiume. Vipimo vinasema nunua magauni, yeye anasema sinunui gauni, nanunua masuruali. Haleluya, haleluya, haleluya. Muda ukafika na jamaa alipojiamini, muda kuifungua mke wake hakuwa mbali basi. Alikwenda kule kule hospitalini.
Tena amepiga na hakikisha mguu. Nasubiri mtoto wa kiume, sio mtoto wa kike. Jamani, haleluya. Nafundisha imani katika neno la Mungu. Sifundishi kwa habari ya mazingira magumu. Sifundishi kwa habari ya kuogopa, nafundisha kwa habari ya imani katika neno la Mungu. Muda ukafika, mama akaanza kusukuma mtoto. Haleluya. Akasema sukuma, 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 sukuma. Mtoto akatolewa. Mtoto ametolewa, sio wa kike tena, mtoto ni wa kiume, mtoto ni wa kiume, mtoto ni wa kiume, mtoto ni wa kiume. Imani katika neno la Mungu inatenda miujiza. Imani katika neno la Mungu inaleta matokeo. Haleluya. Sio unanielewa mtu wa Mungu? Sio unanielewa? Sio unanielewa? Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana leo watu wanakuambia hivi, utakufa masikini. Maana hata kwa mtu mwenye basikeli hayupo. Na hata hakutokea na babu yako aliyekufa alikuwa na basikeli. Wewe waambie hivi, neno la Mungu linasema hivi, Yesu Kristo alifanyika maskini, mimi ni tajiri. Nitakuwa tajiri. Unanielewa? Mwambie haijalishi babu yangu na bibi yangu hawakuwa na mkokoteni. Lakini neno la Mungu linasema hivi, Yesu Kristo alifanyika masikini, mimi niwe tajiri. Inawezekana kukwambia ugonjwa ulionao utakuua. Maana hata jirani yangu ni mwovu huo. Sikiliza, mpeleke kwenye Zaburi ya 118. Mwambie maandiko yanasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Wamekwambia wewe utazaa. Mwambie sikiliza, maandiko yanasema hakutakuwa na tasa wala miguu ya mimba, hakutakuwa na tasa wala mimba. Bwana atalifungua tumbo langu kama alivyofungua tumbo la Hana, kama alivyofungua tumbo la Hana, kama alivyotenda kwa Elizabeti, kama alivyofanya kwa Sara. Nitazaa, nitanyonyesha, nitabembeleza, oh, nitapata mtoto. Pokea imani, pokea imani, pokea imani, pokea imani, pokea imani kwa jina la Yesu. Huna haja ya kuchanganyikiwa. Mwambie jirani yako usichanganyikiwe. Mwambie usichanganyikiwe. Hata kama amekutabiria mabaya, hata kama ugonjwa ulionao unasema hauna dawa, mwambie hivi, maandiko yanasema mwenye imani yangu, mwenye haki wangu hataishi kwa haki, hataishi kwa haki. Mwambie mimi naishi, nina imani katika neno la Mungu, si katika kitu kingine. Nina imani tu katika neno la Mungu. Yeye akiahidi basi anafanyaga. Mungu ni mwaminifu katika neno lake, katika neno lake. Ndio maana maandiko yanasema siku moja baada ya Waisraeli kupitia mateso kule Misri, kazi ni ngumu wanafanyishwa, wakalia machozi Wanaisraeli, wakalia machozi Wanaisraeli. Maandiko yanasema Mungu akalikumbuka agano alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, akamwambia Musa, nenda Misri ukawatoe ndugu zangu, maana watoto wangu, maana nimekumbuka agano, nimelikumbuka neno langu mzee iliyoifanyaga na Isaka na Ibrahimu na Yakobo. Sikiliza, Mungu ni Mungu wa maagano, Mungu ni Mungu wa maagano, Mungu ni Mungu wa maagano. Usiogope, usichanganyikiwe, Bwana atatimiza kwa majira yake na wakati wake. Sema haleluya. Jamani mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Akida. Ile Mathayo sura ya 8 basi. Huyu Akida siku moja bwana akasikia habari za Yesu. Akajiongeza, hebu sema akajiongeza. Akamfuata Yesu, akamwambia Yesu, I say, nina mtumwa wangu anaumwa sana. Amelala. Yuko nyumbani na ugonjwa wa kupooza. Ugonjwa wa kupooza. Yesu akamwambia hivi, nitakuja nimponye. Akamwambia, Bwana, mimi sistahili wewe uingie kwenye nyumba yangu. Sikiza kitu hapo. Sikiza kitu hapo. Huyu Yesu ni wa heshima sana. Huyu Yesu ni mtu mkubwa sana. Ustahili kuingia kwangu. Ninachokiomba kwako ni hiki. Sema tu leo. Akida anahitaji Yesu atamke. Na neno la Mungu.
Kule ataamka. Kule yule mtu wangu ataamka. Yesu akamwambia, sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli yote. Pale mbele Yesu akaongeza akasema, hakika anasema watakuja watu kutoka magharibi na mashariki, wataketi pamoja na Isaka na Yakobo na Ibrahimu, lakini wana wa ufalme watatupwa nje. Kwa nini anasema hivi? Inawezekana umeokoka lakini una imani, ukazidiwa na watu ambao hawajaokoka. Jamani, amina. Maandiko yananiambia Yesu aliposema vile, alipotamka akasema iwe kwako na kama ulivyoamini. Akamwambia akija, sikiliza, iwe kwako, muujiza ufanyika, na kama ulivyoamini. Haleluya. Maandiko yanasema muda ule ule, sekunde ile ile, dakika ile ile, jamaa kule akasimama. Jamaa kule akasimama. Yesu alipoliachilia ile neno, hapo akija akaliamini, kule mtu akawa mzima, kule mtu akasimama, kule mtu akapona. Akija aliporudi akawauliza, huyu mtu amepona saa ngapi? Wakamwambia muda fulani. Akapiga hesabu, ni muda ule ule ambapo Yesu aliliachilia neno lake. Sikiliza, Bwana anasema na wewe asubuhi ya leo. Bwana anasema na wewe asubuhi ya leo, ongeza viwango vya imani yako upokee muujiza wako. Ongeza viwango vya imani yako ukutane na muujiza. Ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango, ongeza viwango kwa jina la Yesu. Imebebwa na nini? Na nini? Na nini? Na nini? Katika neno la nani? Neno la Mungu. Jamani, amina. Hebu kamata hapo jamani. Miujiza yetu, neno la Mungu limebeba haki zetu. Unaelewa? Neno la Mungu limebeba ahadi zetu. Neno la Mungu limebeba amani yetu. Neno la Mungu limebeba miujiza yetu. Usiende kwa waganga wa kienyeji, hata kama mambo hayajakamilika, hata kama umeomba mara nyingi imeshindikana, usifikirie kwenda kwa waganga wa kienyeji, usifikirie kwenda kuangua kwa Kilimanjaro. Kule utalishwa vitu vya ajabu, utapigwa mtu wa Mungu. Tunacho kitu kimoja ambacho ni neno la Mungu, ambalo ni neno la Mungu, ambalo ndio kila kitu katika maisha ya mtu anayeamini. Liamini neno, dada yangu, liamini neno mpendwa, utabaki ulivyo, utabaki ulivyo. Na ndiyo maana wale samaki mara ya kwanza sijui walikuwa wamejificha wapi. Eti basi ule usiku wakati Petro anavua samaki walikuwa wamejificha wapi? Kwa nini samaki walipatikana? Yesu alipoona Petro ameamini, haleluya, akaachilia samaki.
Amen. Yes.
Sikiliza, miujiza iko mbali, baraka zetu haziko mbali. Wewe liamini neno la Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 9. Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 9. Maandiko yanasema hivi: siku moja kuna harusi. Harusi ya kwanza kufanyika kule Kana ya Galilaya. Hebu sema Kana ya Galilaya. Halafu kwenye ile harusi Yesu akaalikwa na Mariamu akaalikwa na wanafunzi wakaalikwa. Walipoalikwa Bwana wakaenda. Harusi ikaanza. Zamani jamani, sherehe kwanza kufanya siku 7. Watu wanakula na kunywa. Siku 7 mnafanya sherehe. Sio siku hizi siku 2. Imaliza sababu hali ngumu. Hata misiba siku hizi mnafanya haraka, mnamaliza, biashara inaenda. Maisha ni magumu. Zamani kwa siku 7 sherehe inaendelea. Maana wakati sherehe inaendelea, ghafla divai ikatiririka. Divai ilipoisha, kinywaji jamani, kinywaji ni muhimu. Kilipoisha, Mariamu akaenda kwa Yesu. Akamwambia, mwanangu, divai imeisha. Yesu akamwambia, mama, nina nini mimi na wewe? Muda wangu bado wa kutenda miujiza. Mariamu hakuishia pale, akakaza msumari. Hebu sema akakaza msumari. Akamwambia wanafunzi wake, Lolote atakalowaambia fanyeni. Hapo akakaa pembeni. Maandiko yanasema kulikuwa kuna mabarasi 6 yaliyotupu. Yaani mitungi 6 iko tupu. Yesu akamwambia wanafunzi wake, jalizeni maji kwenye mabarasi. Yesu ni mwanamume. Yesu ni mwanamume. Usiogope. Usichanganyikiwe. Wakachukua maji wakayajaza kwenye yale mabarasi. Walipoyajaza akasema, tekeni, mpelekeni mkuu wa meza. Walipopeleka mkuu wa meza, mheshimiwa mgeni rasmi, jamaa alipoonja akaona ye, yaani divai ni tamu kuliko ile ya kwanza. Akasema, Yesu, mmewezeje kuweka divai kama yale mwisho? Haleluya. Anachanganyikiwa. Hajui kwamba kuna mwanamume mmoja. Kwa nini muujiza ulifanyika? Ulifanyika kwa sababu jamaa tunaambiwa teka maji mweke huko, hawakuuliza maswali. Hawakusema mbona Yesu anasema tuteke maji tupeleke mkuu wa meza? Sisi kama tumechanganyikiwa. Sitakuwa na maji. Haya ni maji Yesu unasema tuweke. Wewe kwa jamaa walitii, hawakulitilia shaka neno ambalo Yesu aliwaambia. Na ndio maana maji yakawa divai. Haleluya. Usilitilie shaka neno ambalo Bwana amelitamka kwa kinywa chake. Usilitilie shaka. Likimbilie, liamini. Mkumbushe Mungu kupitia hilo neno. Mwambie Mungu ulisema, jamani amina. Mungu ulisema, ya kwako ni Mungu ulisema katika mstari fulani. Mungu ulisema katika kitabu fulani. We Mungu ulisema, si tung'ang'ane na neno, tusing'ang'ane na vitu vingine. Ng'ang'ana na neno la Mungu, mtu wa Mungu, litakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ng'ang'ana na neno la Mungu.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani napoendelea kufundisha, tamani imani yako iendelee kunyanyuka. Jamani amina. Tamani kuona sasa shida zinaondoka. Ndio tamani, maana nafundisha hapa ndipo tamani kuona uponyaji unaanza kuingia ndani ya mifupa yako. Hata kama unakuja hapo ulikuwa mgonjwa, napoendelea kufundisha, endelea kutafakari neno hili. Endelea kuliamini neno ambalo nimefundisha. Utatoka hapa tena mzigo ulionao. Utatoka hapa tena matatizo ulionayo. Utatoka hapa ukiwa mzima. Utatoka hapa ukiwa na amani. Utatoka hapa ukiwa na furaha, kwa sababu nahubiri kwa habari za imani katika neno la Mungu. Jambo la pili. Jambo la pili kusaidia tuwe na imani katika neno la Mungu, kulitendea kazi neno la Mungu. Kulitendea kazi neno la nani jamani? La Mungu. Muhimu sana. Mwambie jirani yako muhimu sana. Yakobo anasema hivi, tusiwe wasikiaji tu wa nini, bali watendaji wa nini? Kwa lugha nyingine, utii katika neno la Mungu. Amen. Mstari ule ule Luka, pale pale Luka takatifu. Luka hapo hapo mstari wa 6. Petro pale juu akasema, Bwana, kwa neno lako nitashusha nyavu. Alikuwa hajashusha. Wakati huu Petro anasema walipofanya hivyo, Petro akashusha nyavu. Jamani amina. Aliposhusha nyavu nini kinatokea? Maandiko yanasema wakapata samaki wengi mno. Samaki wengi mno. Petro akaanza kuwaita washirika waliokuwa mbali kwenye chombo cha pili, akawaambia, jamani, njooni huku, kumenoga, samaki wamepatikana, samaki wameonekana. Maandiko yanasema wakaja wale washirika wake waliokuwa katika chombo cha pili, wakajaza vile vyombo, samaki wakajaa mpaka vyombo vikataka kuzama. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu walilitendea kazi neno la Mungu. Simoni Petro hakuacha kushusha nyavu, alishusha nyavu kweli. Muujiza unafanyika. Haleluya. Tumesoma asubuhi kwenye wanafunzi na maandiko, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 15, sura ya 5 mstari wa 14. Wafalme wa Pili 5:14, habari za mtu mmoja anaitwa Naaman. Tumesoma kwenye wanafunzi na maandiko. Huyu Naaman alikuwa na ukoma. Tumejifunza jamani. Lakini pia alikuwa ni jemedari. Ni jamaa wa vita, anapambana vita na anashinda. Lakini alikuwa na ukoma huyu jamaa. Siku moja Bwana akasikia habari za Elisha kwamba Elisha anaponya, Elisha anatenda miujiza.
Akamfuata Elisha. Alipopata akamwambia, sisi nina ukoma, naomba uniponye. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Elisha akamwambia hivi, nenda kajichovye mara saba katika mto Yordani. Amen. Jamaa kachukia. Huyu jamaa akachukia. Akasema, mimi mbona sitaki. Mimi ningefikiri mtumishi wa Mungu angenigusa sehemu yenye shida. Yaani angeweka mkono wake kwa jina la Bwana aniombee kwenye shida ukoma nilionao. Lakini hajafanya hivyo, akachukia. Lakini baadaye akaitafakari akasema hapana. Ngoja niende. Maandiko yanasema akaenda katika mto Yordani. Akajichovya mara ya kwanza, akajichovya mara ya pili, hadi mara saba. Ilipofika mara saba nini kinatokea? Maana ngozi ya Elisha ikawa kama ya mtoto mchanga. Haleluya. Kwa nini muujiza unapatikana watu wa Mungu? Ni kwa sababu Naaman alilifanyia kazi neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu alipotamka, haleluya. Na jamaa akafanya vile vile sawa sawa na neno la Elisha, kulitendea kazi neno la Mungu. Useme na vidonda vya tumbo. Inawezekana muujiza wako ndipo uko mahali hapo. Mungu ajaliwe, Mungu ashukuriwe, tumetangaziwa mfungo wa siku 3. Pastor, Mungu akubariki. Sikiliza. Hili ni neno la unabii la kinabii, sema amina. Tuna maombi ya siku 3 hapa kavu. Najua kuna watu ambao hawajafunga siku 3 kavu. Mtu mwingine ameshaanza kuona kizungumzo akasema nitakufa, nitafia kanisani. Umeshaanza kupanga safari za ghafla ghafla hapa. Sikiliza, usipange safari. Usipange kukosa. Wewe nikwambie, muujiza wako huko siku hiyo. Maana mtumishi ameshatamka neno la Mungu kwamba maombi ya siku ngapi jamani? Muujiza uko hapo. Usipige chenga, usile kona. Kama Naamani asingeenda kwenye yule mto kujichomea mara saba, asingekutana na muujiza wake. Tumepoteza miujiza mingi watu wa Mungu kwa sababu ya kushindwa kuliweka neno la Mungu katika utendaji. Kushindwa kutii kile ambacho Bwana amesema na sisi. Kuna wakati Mungu anasema na sisi, sio mara moja, sio mara mbili, ni mashahidi. Jamani, Mungu asaidie sana. Mungu anasema na siku moja Mungu akasema na mimi. Ndio kwenye maombi ya masaa 12. Akaniambia toka hapa, nenda hadi kwenye nyumba fulani, kuna mtu ana shida. Nikaenda nyumba ya kwanza, ni kweli, nikagonga. Nikamwombea mtu akafunguliwa. Akaniambia sasa nenda tena mbele, kuna mtu ana shida. Ile nyumba ambayo Mungu anaagiza niende ilikuwa ni nyumba ambayo watu hawaingii kirahisi. Inasemekana mtu alikuwa ni mchawi. Hata na kijijini ushakuwa mchawi, wanakutenga. Mungu asaidie sana. Kwa ile nyumba alikuwa haingii mtu. Hata mimi zile habari nilikuwa nimeshazipata. Lakini Mungu anasema nenda kwenye ile nyumba. Naomba Mungu utaingiaje mule? Ile nyumba Mungu haingiliki. Nikaanza kubishana ile sauti ya Mungu ndani yangu. Mungu baadaye akaniambia sikiliza, usipoenda nitakuondolea amani. Nitakuondolea amani. Nikajibaraguza, Mungu nitakuondolea amani. Kabidi niingie bwana. Nilipoingia kwenye ile nyumba, yule mama alinipokea kama nilikuwa na appointment naye. Mungu ili adhihirishe kwamba ni kweli Mungu alikuwa anasema niende. Nakwambia nilipokea. Akasema mchungaji umekuja, nashukuru sana. Mama alianza kusema mambo yake ya sirini makubwa ya kusikitisha. Nikawaza kama nisingeenda pale nini kingetokea? Watu wa Mungu, mara ngapi Mungu amesema na wewe? Tumejikausha. Wakati mwingine Mungu anakuambia nenda kashuhudie, unajikausha. Wakati Mungu anakuambia nenda chukua hii pesa mpelekee mtumishi wa Mungu, unajikausha. Wakati mwingine anakuambia nenda kaangalia wajane na yatima, unajikausha. Tunapoteza miujiza mikubwa tunapoacha kuliweka neno la Mungu katika utendaji. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tuliweke neno la Mungu katika utendaji. Yule Naaman alipotii, akaenda katika mto Yordani, akajichovya mara saba, ndipo muujiza ukafanyika. Haleluya. Lakini kitabu cha Mathayo mtakatifu ile sura ya 7 mstari wa 24 hadi 25. Mathayo 7 24 hadi 25. Maandiko yanasema hivi, basi kila asikiaye hayo maneno ya kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Haleluya. Basi kila asikiaye maneno ya kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Dhoruba na mafuriko ikipiga, ile nyumba haitikisiki. Jamani, amina. Lakini yule asikiaye maneno ya kutokuyafanya atafananishwa na mtu mpumbavu ambaye amejenga nyumba juu ya mchanga. Jaribu likija, matatizo yakija, hataweza kustahimili. Watu wa Mungu, imani yetu